Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewani.
Of course bana, pale tunavotoka kule chumbani, nimesahau kukuambia kitu kimoja sana so special. Hichi chumba anachokaa huyu Mnyamwezi ndio chumba alikuwa anakaa wale the late Maria na Konso, eh? Eh bana, hichi chumba anachokaa huyu Mnyamwezi ndio chumba ambacho walikuwa wanakaa the late Maria na Konso. Unawakumbuka Maria na Konso, eh? Way back into time kutoka Kilolo, Iringa Town, Dar es Salaam wakafariki, lakini walikuwa ni watoto wetu. Nikikwambia Nguluvi Kisonzo, I really mean it kwamba Nguluvi Kisonzo. Imagine wewe hapo ulipo umekaa mzima kabisa, hujui hata kutype computer wanafanya fanyaje, lakini mwana umemwona jinsi alivyo, Mungu kamjalia, anatwanga kompyuta vizuri tu, yani sijui nikwambieje unielewe. So ukiambiwa Nguluvi Kisonzo lichukue kama lilivyo, achana nalo kulijadili. Wewe jua tu Mungu mkubwa na Mungu anasababisha hivi vitu viende. Adam, duty yako wewe ikoje kwa kuja chuoni hapa? Unakuja kila siku?
No, sio kila siku. Inapotokea emergency ndio nafika hapa.
Mpaka huko kwenye emergency.
Kwa mfano kama leo tuna ugeni mzito, tumetembelewa na Thamani chini ya Brother Edo, nimeamua nifike kwa sababu ni kitu kikubwa, kitu kizito.
Yes. Ndio. Yes. Kitu gani kingine kinaweza kuwa emergency ukitoa Edo kaja leo? Kitu gani kingine kinaweza kukuleta?
Kuna mambo ya accountants, kwa mfano malipo ya ada nini na nini, kwa hiyo kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri, kwa sababu sisi kama taasisi ndio tunayemlipia ada Zawadi.
Okay. Okay. Kwa hiyo lazima uwepo jirani jirani pale.
Lazima niwepo, ya, lazima niwepo.
Okay.
Ya.
Ikitokea hospitali anatakiwa kwenda hospital, unafanyaje Adam?
Yaani sisi wenyewe ambao tunampeleka hospitali, na uzuri kwa sababu anajua hali yake. Kama anaumwa anasema, anapiga, ana simu pia tunawasiliana. Kama anajisikia vibaya mara nyingi huwa ananipigia simu au tunawasiliana kwa message, alafu mimi nampeleka hospitali.
So, nilikuwa napiga story na mwanangu hapa, ananiambia yeye redio asikilizi ila anaenda sana YouTube. Nikagundua linakosa time ya kusikiliza radio saa 3 muda wa kusoma. Kwa hiyo nimemsamehe. Lakini nimetaka kujua kutoka kwa Zawadi. Story gani uliiona YouTube ukaipenda, ukaifuatilia? Ilikuwa story gani Zawadi?
Ilikuwa ni stori ya Julisho.
Ya Julisho Matamba.
Julisho Matama.
Ule uchawi ule unaukumbuka?
Yeah.
Kulikuwa kuna uchawi jamaa anakaa madude amedondoka. Unaikumbuka ile?
Ndio.
Ile ilikufundisha nini Zawadi? Wewe kama mwanangu ulijifunza nini kwenye ile story ya Julisho?
Nilijifunza kwamba kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana.
Tulimwona Julisho alitoka sehemu moja kwenda hadi nyumbani kwake pamoja kwa aoni, lakini alikongoza njia nkapita na alifika nyumbani kwake.
Aoni.
Yeah.
So emotional bwana. Sijui kama wewe umeelewa, lakini I keep telling you Nguluvi Kisonzo. Hivi Zawadi amezaliwa mwaka gani? Zawadi kazaliwa wapi? Na anaitwa Zawadi nani?
Anaitwa Zawadi Msigala.
Zawadi Msigala.
Ndio.
Zawadi Msigala Mnyabaa
Ndio.
kabisa. Kwa hiyo niseme Kamwene.
Kang'ene.
Zawadi Msigala ni mtoto wa ngapi kwa mzee Msigala? Ni mtoto wa ngapi kwa mama Msigala? Na wazee wapo?
Ndio wapo. Na
Zawadi, mama yuko wapi? Anaitwa nani?
anaitwa Rose Okololo.
Rose Okololo.
Ndio.
Anakaa wapi?
Anaishi Kisakilolo.
Kihesa Kilolo.
Ndio.
Tumezaliwa wangapi tumbo letu?
Tumezaliwa wawili tu.
Wawili.
Ndio.
Kwa maana ya Zawadi Msigala na nani?
Na Elisha Msigala.
Elisha Msigala. Nani mkubwa?
Mkubwa mimi.
Wewe ndo mkubwa.
Ndio.
Elisha yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ndio.
Anasoma Elisha au anafanya nini?
Anasoma kidato cha pili.
Kidato cha pili.
Ndio.
Shule gani?
Mtwivila Sekondari.
Mtwivila.
Ndio.
Mwanangu, sijajua kama ulizaliwa hivi au ulikuja kupata hali hii ukubwani. Zawadi.
Naweza kusema nilizaliwa hivi.
Ulizaliwa hivi.
Ndio. Kwa sababu wazazi wangu wanaponiambia walianza kunigundua nikiwa na mwaka mmoja, baada ya kuona siwezi kukaa na siwezi kufanya hatua za mtoto wa kawaida, ndipo walipogundua kwamba mtoto wao ni mlemavu.
Mlemavu mwaka mmoja.
Ndio.
Naweza kumpigia nani, baba au mama?
Mama.
Mama eh? Adamu, niwekee namba hapa mwanangu. Nataka of course sitaki kumchosha sana nisimulie story ya zamani. Mimi nataka yeye tupige naye sana story za kitabu. Habari mama?
Nzuri za kwako.
Salama, shikamoo.
Habari.
Salama. Naongea na mama Zawadi.
Ndiyo.
Habari za wapi mama Zawadi?
Habari za Iringa.
Iringa Kihesa Kilolo.
Ndiyo.
Kamwene be.
Kamwene mnogage.
Ndi mnofu mnogayo nyenye.
Ale nofuela.
Bwana naye ilitawa anaitwa Edo Bashiri. Umewahi kumsikia Edo Bashiri?
Edo Bashiri.
Anatangazaga kwenye redio Iboni kule.
Baada kuiboni.
Niliposema Iboni ndio umekumbuka sasa.
Napenda nilisiwita lile litawa hiyo.
Bela kamwene bwana.
Beka mwene ndeni nofuela.
Habari za Kihesa Kilolo?
Kihesa Kilolo kunofu.
Babangu mzee Msigala, jambo.
Jamaa yako ajambo, lakini inaonekana namba hiyo leo utakuwa umemtumia ile ya 87.
Leo nimekuja Ruku hapa kumsalimia bwana Zawadi, ndio nikasema nipe namba ya mama nimpigie.
Mmeonana?
Niko naye hapa, msalimie mama basi.
Uko naye?
Msalimie mama, anakusalimia hapa.
Shikamoo.
Baba Zawadi mzima.
Mzima.
Ehe, mko na Edo hapo.
Ndio.
Unamwaga ubuyu wako hapo.
Nilichogundua Zawadi alikuwa ananitamani siku nyingi, amefurahi sana leo.
Ulikuwa unamtamani na yeye mwenyewe kajisikia raha.
Kwa kweli yani namuona amefurahi mno, yani nachukia kwa nini nimechelewa kuja. Amefurahi sana.
Nashukuru bwana.
Mama, kwa kifupi tu, Zawadi alizaliwa hivi au alipata ulemavu ukubwani?
Inaenda historia ya kuzaliwa Zawadi, tukianza hapa tutamaliza leo, unasalia la kutosha.
Mi balozi be, mbona kunyongela nyoni ndemu yako?
Balozi.
Ne balozi vatigo be. Hey. Kidogo tu mama, karibu.
Bwana, kwanza kiujumla Zawadi, yani tuseme kiujumla kama alizaliwa hivyo hivyo, maana yake hatukumgundua mpaka alipofika miezi ile ya kumkalisha mtoto miezi 5 ile, ndio tukaja kugundua kama huyu mtoto ana shida huyu, kwa sababu miezi 5 inafika ukimkalisha akai, ndipo tukagundua huyu mtoto ana matatizo.
Okay. Hospitali walikuwa wanatuambia chochote?
Sasa si hospitali yetu
Hospitali walikuwa wanatuambia chochote au?
hospitali yetu sisi ilikuwa ni wilaya ndogo, hospitali ilikuwa bado haina huduma za huyu alizaliwa Tunduru.
Okay. Nimekuelewa, nimekuelewa.
Kwa hiyo wakasema mpelekeni Muhimbili, huyu inaonekana kwenye uti wa mgongo kuna shida.
Kwa hiyo tukanyosha mpaka Muhimbili.
Ndio safari yetu ikaanza hapo.
Muhimbili tumekaa sana. Muhimbili tumekaa sana au ilikuwa kidogo tukarudi?
Muhimbili hatukwenda.
Aha, tulishindikana.
Tulipotoka Tunduru tulirudia Iringa hapa. Sasa tulipofika Iringa hapa Ndio chanzo cha kuhangaika kwa waganga. Tukakutana na wazazi wa mume wangu hapo, walikuwa hawamjui Mungu, wanaamini ushirikina.
Nimekuelewa.
Akasema huyu mtoto sio kusema ni ugonjwa wa nini, huyu lili ni la Mlungu sijui ni nini, wae wanajua. Ndio tukaanza kushiriki kwa waganga we, mpaka baadaye kapata mtu wa ushauri, ndo akasema nyie msihangaike kwa waganga, nendeni CCBRT Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaenda CCBRT.
Kwa hiyo kuna hela zetu nyingi tu waganga walikula. Uongo mama?
Vibaya mno, yani hata tusingekuwa maskini leo, hela walikula nyingi za kutosha.
Mama, hem kwanza tuongee. Nani alikuwa anaamini sana kati ya wewe na Msigala kwamba waganga watatu?
Kati ya Msigala ndo alikuwa anaamini kama mwanae amelogwa.
Msigala alikuwa amelogwa. Yaani ukienda kwa waganga wanatoa hela lakini hamna mabadiliko yoyote. Kwa nini Msigala alikuwa astuki?
Hakuna mabadiliko, waganga wanakula hela, wanakula kuku, hadi nguo zangu za mwilini nilivua, wanataka vitenge vipya vipya wakabeba, lakini hakuna kilichofanikiwa.